Nafasi hii kwa chuo chetu cha utalii kuona fursa na kuitumia fursa vizuri. Tunasema asanteni sana kwa niaba ya wana Dar es Salaam. Mmeamua kama chuo kuchagua jambo muhimu sana, ambapo kwa jiji la Dar es Salaam lenye watu zaidi ya milioni 5,300,000.8, watu hawa wengi wanafanya biashara. Aina ya biashara ni biashara mbalimbali, lakini baada ya biashara wengi huenda kuburudika na wengine huenda kupumzika. Na jiji hili la Dar es Salaam limekuwa likipokea wageni wengi kwa sababu ya mwingiliano wake au ya milango yake kwenye bahari, mlango wa anga, mlango wa reli, lakini mlango wa barabara. Ila kasoro wale waungo sijui wanatumia mlango upi. Lakini milango hii imekuwa ikiingiza wageni wengi sana katika jiji letu na mkoa wa Dar es Salaam. Na kwenye eneo la biashara, mkoa wetu asilimia zaidi ya 98 na hata wale watumishi wanafanya biashara. Unapofanya biashara unategemea kupata ukarimu au unategemea kuhudumiwa vizuri, kwa sababu mteja analeta fedha yake. Unapopeleka fedha kwenye shughuli yoyote, ikiwa hata kama unataka kupata Serengeti Lager, unategemea kupata huduma nzuri. Lakini huduma nzuri unategemea kupata ukarimu. Na sisi wengine wa Ilala tuna soko letu la Kariakoo ambalo tunategemea kupata wageni wengi. Kama hatuna lugha nzuri, hatuna ukarimu mzuri, maana yake hatuwezi kupata wateja wazuri. Kitendo hiki kilichofanywa na ndugu zetu wa Serengeti Breweries kwa kushirikiana na chuo chetu cha utalii, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tunawapongeza sana, tuwapigie makofi. Kwenu nyinyi, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa 100 mnaweza mkaona wadogo. Kila kijana aliyejifunza hapa mnaweza mkahisi kwamba ameenda kujifunza swala ya kuhudumia kinywaji, lakini kwetu sisi wana Dar es Salaam tunaona ameenda kujifunza mambo mengi kama kijana. Kwetu sisi tunamuona huyu kijana ameenda kujifunza self confidence, yeye mwenyewe kujiamini. Ndio maana ulimuona Daudi anaweka chupa hapa. Wewe unafikiri Daudi yule alipotoka kijijini angeweza kuweka chupa hapa ya shilingi 60,000 na ngapi? Kwa sababu gharama ile chupa kuiweka hapa, angeanza kutetemeka kujua thamani ya ile chupa, na wazazi wake hawawezi kuilipa ile chupa. Confidence ambayo Daudi na wenzake wameenda kuipata ni kwa sababu ya masomo ya hapa, kwamba anaweza akamfurahisha mteja, mteja wake akarudi. Hivyo kwetu sisi wana Dar es Salaam tunaona wako wengi, hata wateja wataenda kuona hiyo. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunajisikia faraja sana kwa wizara yako kufanya kazi nzuri ya kuwaruhusu vyuo hivi kutengeneza na kunyumbulika kuliko kuwa na ile historia ya kizamani. Kunyumbulika ndio imewapata wakina Daudi ambao wanakuja kuyafanya hapa. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona sisi kama wana Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Waziri kupitia chuo chako hiki, na tunakupongeza sana, vijana wetu hawa wameenda kujifunza masuala ya maadili kwenye utendaji wao wa kazi, ethical on decision making.
Kaenda kule nyuma, kaenda kule nyuma. Kuna yule jamaa amekoma hivi, anaangalia huko swali akupe mic.
Wakati mwingine unaweza kwenda kumhudumia Mheshimiwa mgeni rasmi waziri, umemshikia mtu chupa ya Serengeti Lite, umeishika pale mbele. Sasa na huyu mtu anaweza akatumia bila kiglasi. Sasa anaanza kupiga hesabu juu ya mikono. Au mavazi. Mtu anaweza akaamua akavaa tu hivyo, lakini hawa mavazi yao ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, unaona namna gani yanawafundisha ndugu zetu hawa, na hawa wataenda kuambukiza. Leo hii unaona 100, ndani ya wiki Kila mmoja atakuwa anakutana na watu wasiopungua 4, 5 kwa siku, na nao anawafundisha. Kwa maana yake kuna multiplier wa Tanzania wenzetu watakaoenda kunufaika na hawa vijana. Naomba tuwapigie makofi sana.
Wakati tunatoa mafunzo ya wakufunzi TOT, kitu kikubwa ilikuwa ni kuwajenga wakufunzi waelewe mazingira ya vijana yalivyo sasa na ni mambo gani hasa wanapaswa kuzingatia. Najua kila mara wanafundisha vijana, lakini nyakati zinabadilika na mbinu za ufundishaji zinabadilika. Kwa hiyo ilikuwa sana sana ili kuimarisha ile eneo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni component au ni kipengele kinachoangazia kwamba mafunzo yatakayotolewa yatatolewa yakiwa yanazingatia uhalisia wa wanafunzi. Mbinu za ufundishaji ni muhimu sana zikabadilika kulingana na nyakati tulizonazo. Mara nyingi mbinu za ufundishaji zenye kumfanya kijana apate kitu kinachoitwa competence based delivery yake au uwasilishaji wake haulingani na ule wa kawaida ambao tumeuzoea wa wanafunzi kupewa hotuba. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni kuwajengea hao, na kitu ambacho niligundua ni kwamba, na ambacho mpaka leo wakufunzi walioshiriki wanasema ni kwamba mbinu zile zilifanya wanafunzi vijana waelewe kwa urahisi zaidi, lakini vile vile waweze kuzingatia kile ambacho wanafundishwa. Kwa jina naitwa Ochek Msuva, ni mkufunzi kwa wakufunzi wa programu ya Learning for Life.
Ombi langu na maombi yetu kwa ujumla kama wanafunzi, tunawaomba SBL, tunawaomba, mumetusomesha, tunashukuru, lakini endapo zinapatikana tena opportunities zingine, mtuone sisi kipaumbele, kwa sababu tunaenda tena mitaani huko, kuna ajira huku, basi majina yapo, dokumenti zipo, tupigiwe simu tupate. Vijana wapo wengi hapo washapata knowledge, sasa isiende kupotea kule mitaani, alafu tunaajiri wengine ambao hawana hii fani. Kwa hiyo maombi tunawaomba sana ndugu zetuni, mutusikie kauli hii ya wanafunzi kwa pamoja, muwape hii fursa jamani.
Nimesimama hapa mbele yenu kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kuja kuwakilisha. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa mdhamini wetu Serengeti na chuo cha NST kwa kuweza kukaa pamoja kuandaa programu ambayo imeweza kutusaidia sisi vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakika kama mimi mwanzo nilikuwa ni barista, lakini nilikuwa sielewi ni wapi au ni vipi nitafanya ili nijiweze kujiendeleza ubarista wangu. Lakini nashukuru nilivyosikia fursa hii niliweza kufika hapa chuoni nikajiandikisha. Walimu kweli walitupokea vizuri na kweli wametufundisha vizuri mpaka sasa hivi tumeenda kufanya field, na baadhi ya field tulizoenda kufanya tumefanikiwa kupata ajira. Nipende shukrani zangu za dhati kwa mdhamini wetu Serengeti. Hakika amefanya jambo kubwa, ameandaa programu nzuri ambayo imeweza kweli kutuvusha, na ningependa kumuomba asiishie hapa, maana kuna vijana wengi mtaani hawana ajira, hawaelewi wafanye vipi, wafanye vipi, watokee vipi.